Basi asante sana wanazengo, asante sana wanaukuu wa Mwafrika, wababe wa kivita, basi na historia ya dunia. Yangu mimi ni machache tu katika mengi, maana tumekuwa tukiangazia na kuchambua siasa za dunia, tukichambua historia ya dunia na mambo yake, tukichambua historia ya wanazengo. Lakini ni wazi kwamba bado binadamu pale anapoona mambo yake yaendi, basi njia pekee ambayo amekuwa akitumia basi ni njia ambayo ni ya vita, kwamba vita ndio njia pekee ambayo watu wengi wamekuwa wakitumia kama ndo suluhu ya changamoto zao ama matatizo yao. Na nisema mwanzo ya kwamba unapoona kuna vita, lengo kubwa la vita popote pale duniani basi ni kuhakikisha kwamba dunia hii haitawaliki. Na pia lengo kubwa la vita, naendelea kuwakumbusha, ni kuhakikisha kwamba wanapunguza idadi ya watu duniani. Lakini pia lengo kubwa la vita ni kwa sababu vita vina manufaa makubwa katika baadhi ya mataifa. Kwa mfano tafiti ambazo zimeonyeshwa juzi, tafiti za hivi karibuni zinasema kwamba Marekani amekuwa akinufaika na vita kwa miaka mingi kuliko Umoja wa Ulaya. Marekani yeye vita hivi vinamnufaisha sana, ananufaika sana, anapiga hela nyingi sana, lakini Umoja wa Ulaya wao wanaathirika sana, wanateseka sana. Ukraine wao wamegawanyika, ardhi zinachukuliwa, njaa, magonjwa, uchumi umekufa, watu wanakimbia nchi yao, lakini bado wameendelea kukaza fuvu, bado wameendelea kuwa wagumu, wakiamini kwamba ipo siku na wao watafanikiwa, kwa maana kwamba ndoto ama mbio za sakafuni mara nyingi huwa basi huishia ukingoni. Mbio za sakafuni mara nyingi huishia ukingoni. Bado Ukraine wanachemsha mawe, kwa maana kwamba bado Ukraine hakuna wanachokifanya. Wanapambana sana lakini hawafanikiwi, wanapata lakini hawafanikiwi, hawaoni future, hawaoni mbele. Lakini nimeona taarifa kutoka Umoja wa Kimataifa na kutoka kwa waziri wa mambo ya nje, foreign minister huyu wa Ukraine, mtaalam Kuleba amesema kwamba wanafikiria kuanza mazungumzo ifikapo mwezi wa pili. Yaani wanafikiria kuanza mazungumzo ifikapo mwezi wa pili, lakini sasa hivi wanaona wazi kwamba sasa hivi acha watu kwanza wauawe, acha watu kwanza wafe, acha watu kwanza waangamie kwa sasa hivi, lakini mwezi wa pili ndio wanafikiria basi kuanza mazungumzo ya amani. Lakini yote haya sasa unaweza ukajiuliza kwa nini iwe mwezi wa pili? Kwa nini mazungumzo iwe mwezi wa, kwa sababu sasa hivi ukiangalia ni wazi kwamba watu wanauawa, wanateseka huko, wanapigana kila siku, wanakufa 50, 20, 50, kila siku nakufa watu nchini Ukraine. Sasa kwa nini sasa mazungumzo? Eti mtaalamu Kuleba, labda tumuulize Kuleba atuambie kwamba Kuleba, kwa nini bwana Kuleba unasema mazungumzo yanaanza mwezi wa pili na sio mazungumzo yaanze sasa? Wakati watu wanaumia, wakati watu wanateseka. Labda mimi nimuulize Mwakilembe, kwa nini mazungumzo yaanze mwezi wa pili au wa tatu? Kwa nini asianze sasa? Hawaoni kama wananchi wanahangaika? Hawaoni kama wakina mama wanateseka? Hawaoni kama wazee wanahangaika? Hawaoni kama nchi inaangamia, inateketea? Kujenga nchi ni kazi ngumu, ila kuharibu ni simple sana. Na cha ajabu ni kwamba tuna uhaba wa viongozi wenye utashi wa kuona mbele. Tuna uhaba wa viongozi wenye utashi wa kutatua changamoto zao. Tuna uhaba wa viongozi wa kuona hatari ya mataifa yao. Tuna uhaba wa viongozi wenye kuchukua hatua za mapema. Tuna uhaba mkubwa sana. Ndio maana nakwambia tu, hebu tuangalie mwezi wa pili. Pale ambapo kuna vita, pale ambapo kuna mauaji, pale ambapo kuna maafa, kuna uharibifu, basi ni busara kwa viongozi kuchukua hatua za mapema ili kuzuia uharibifu zaidi. Mtaalamu Kuleba tumeshindwa kumuelewa. Sasa niseme wazi kwamba haya ndio masharti ambayo Putin ameyaweka. Putin ameweka masharti. Na hivi haya ndio mambo matano ambayo Vladimir Putin anataka yafanyiwe kazi. Haya ndio mambo matano ambayo Vladimir Putin anataka Ukraine ayafuate. Haya ndio mambo matano ambayo Putin anataka umoja wa kimagharibi, umoja wa manyang'au, umoja wa Ulaya ufuate. Na la kwanza, cha kwanza kabisa, serikali ya Ukraine pamoja na washirikina wake Marekani na Umoja wa Ulaya itambue uwepo wa Crimea, itambue wazi kwamba tunaitambue kwa maandishi, itambue kikatiba ya kwamba Crimea ni sehemu ya Urusi. Hayo ni masharti magumu sana, maana watu wengi wanakuwa waelewi. Ndivyo jinsi ilivyo, na ndivyo itakavyokuwa. Yajayo wanasema yatatushangaza, yajayo hayafurahishi wanazengo. Anayekwambia yajayo yanafurahisha anakudanganya, yajayo yatakushangaza. Sasa amewaambia kwamba katiba ya nchi, serikali ya Ukraine na Marekani washirikina wake na Umoja wa Ulaya waitambue Crimea kama ni sehemu ya Urusi. Cha kwanza hicho ndicho ambacho anakitaka Vladimir Putin. Cha kwanza kabisa. Cha pili, Ukraine anatakiwa awe neutral. Hivi ndivyo Putin anataka. Putin anasema hivi, Ukraine anatakiwa awe neutral kama anataka amani. Kama anataka amani irudi, Ukraine anatakiwa awe neutral. Kwa maana kwamba asiwe upande wa Umoja wa Ulaya, asiwe upande wa Marekani, asiwe upande wa Urusi, awe katikati, asiwe upande wa Umoja wa Ulaya, asijiunge na NATO, awe hapo katikati. Na swala hili lisiwe tu kwa maneno, kwa porojo porojo. Swala hili liwe kimaandishi na lifahamike kikatiba. Wagumu ndo wanaodumu hapa duniani. Wagumu ndo wanaodumu, wabishi ndo wanaoishi hapa duniani. Sasa usipokuwa makini, usipokuwa mgumu huwezi kudumu. Usipokuwa mbishi huwezi kuishi. Sasa haya ndo anasema Putin ya kwamba basi Ukraine na Umoja wa Ulaya na Marekani, Ukraine asiwe awe neutral, asiwe Umoja wa Ulaya, asijiunge na NATO. Na mambo haya yaandikwe kimaandishi na yatambulike kikatiba. Mambo ni mukide emukide, mambo ni mupera emupera. Kwa maana kwamba mambo bado ni moto, na dawa ya moto basi ni moto. Sasa jambo la tatu ambalo Urusi anataka lifanyike. Jambo la tatu Urusi anasema, Putin huyo jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin anasema ya kwamba Ukraine ili awe salama, Ukraine anatakiwa asitishe vita mara moja. Yaani Ukraine anatakiwa, sio kwa maneno, asitishe vita mara moja kama anataka amani. Kama anataka wananchi wake waishi kwa amani, asitishe vita mara moja. Hayo ni moja ya masharti ya mtata jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin, ama kama wanavyomuita wenyewe mtakatifu wa vita, mtu pekee ambaye amethubutu kusimama kidete kuwafundisha na kuwanyoosha adabu manyang'au ambao wamezoea vya kuchinja vya kunyonga wawezi. Asante wanazengo. Lakini jambo lingine ambalo Putin anataka, lifanyike, anataka kwamba Marekani na washirikina wake wote waache kuisaidia ama kuisapoti Ukraine kama anavyofanya kwa kupeleka mapesa, mabilioni ya pesa, silaha za kutosha. Marekani aache mara moja kama anataka amani. Kama anataka amani aache mara moja chokochoko za kupeleka silaha na misaada Ukraine, aache. Amani hapo itarejea. Hayo ni masharti ya mtaalam Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB ambaye alifunga ndoa kwa mara ya kwanza mwaka 1983 huku uchumba wake ukidumu kwa miaka mitatu na akafunga na ndoa yake ikavunjika mwaka 2013 2014. Amebahatika kupata watoto wawili tu wa kike. Ana watoto wawili tu wa kike ambao wamefichwa vibaya mno. Wamefichwa vibaya mno. Wanatunzwa kama mboni ya jicho.
Wanatunzwa kama moyo. Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, mtakatifu wa vita kama anavyomwita Ramadhani Kadyrov wa Chechnya. Jambo lingine ni kwamba Putin anataka kwamba Marekani, Umoja wa Ulaya na Ukraine yenyewe kwa ujumla wao wote wakubali ya kwamba wayatambue majimbo manne mapya. Wayatambue majimbo manne mapya. Maana kwamba Donetsk itambulike ama Donbass. Ndani ya Donbass kuna Donetsk afu na Luhansk yatambulike. Alafu Kherson itambulike. Zaporizhia itambulike kama ni sehemu ya Urusi milele. Kama ni sehemu ya Urusi milele. Habari zenyu wanazengo, habari zenyu wana ukuu wa Mwafrika. Wasema kama dunia ni tambara bovu, na mimi nakwambia kwamba yajayo hayafurahishi, yajayo yatakushangaza. Aliyesimama basi asimame na angalie, asianguke. Hayo ni masharti ambayo ameweka Vladimir Putin. Lakini je, Ukraine atakubali? Lakini je, Marekani atakubali? Ukraine atakubali vipi kufuata hayo masharti ya Urusi? Ukraine atakubali vipi kufuata hayo masharti ya Urusi kwamba ardhi ya Ukraine imekuwa ikimegwa? Ilimegwa mwaka 2014, ilimegwa Crimea, imeendelea kumegwa. Sasa Ukraine atakubali vipi? Atakuwa mjinga kiasi gani kwamba akubali matakwa ya Urusi? Atakubali? Atakubali? Au ungekuwa wewe ungekubali? Nchi yako inamegwa kila siku, inamegwa tu, inamegwa vipande vipande, kila siku inamegwa vipande vipande. Utakubali nchi yako endelee kumegwa ama utakubali kufuata masharti ya Urusi ili amani irejee? Lakini Waswahili wanasema kwamba funika kombe mwanaharamu apite. Ni msemo wa Waswahili. Hizi ndio amri zetu. Amri za Waafrika ni misemo ya wahenga. Ukisikia amri za Waafrika ni misemo ya wahenga. Inasema kwamba funika kombe mwanaharamu apite. Sasa je, Ukraine atakubali afunike kombe? Na je, Marekani atakubali? Sababu akikubali maana ni kwamba Marekani atakuwa amefanya kazi bure, na kazi pekee ambayo Biden anayo, kazi pekee ambayo Biden anayo kwa sasa ni kuhakikisha kwamba anashinda vita dhidi ya Urusi. Lakini je, atashinda? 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 Bado mambo ni mokide mokide, bado mambo ni magumu.